Wageni wote karibuni kusikia taarifa ya kanisa letu la TAG Tanzania. Nitakwenda kusoma taarifa fupi. Kama tunavyojua kwamba ni miaka 85, tungejaribu kuandika kila tukio lililotokea kila mwaka, lakini tumeifupisha. Kwa hiyo itakuwa ni fupi uweze kuijua. Yawezekana wewe ni mwana TAG, ukisikia taarifa hii utafahamu kanisa lako limetokea wapi. Na wewe mgeni, tunakukaribisha sana katika kanisa letu zuri la TAG. Tanzania Assemblies of God TAG ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California, Marekani. Mwanzoni mwa karne iliyopita ya 20, Dear ambaye awali alikuja kama mishonari wa kujitegemea na alianza kanisa la Pentecost Holiness Association PHA mnamo mwaka 1928, ambapo ibada ya kwanza hasa ya kanisa hilo ilianza mapema mwaka 1929 huko Igale, mkoa wa Mbeya. Mnamo mwaka 1938 Paul Dear alirejea Marekani na mwaka uliofuata 1939 alijiunga na kanisa la Assemblies of God na hivyo kuikabidhi kazi iliyokuwa imeanzishwa Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, mikononi mwa General Council Assemblies of God Marekani, na kuomba uongozi huo wampeleke mishonari kwenye kazi hiyo kuilea wakati yeye akiwa likizoni. Mwaka uliofuata 1940, uongozi wa AG Marekani uliwasiliana na mishonari wake aliyekuwa nchini Kongo, ndugu Nielsen, na kumwagiza aje Tanganyika ili ailee kazi ambayo Paul Dear alikuwa ameikabidhi AG, ambayo ni Assemblies of God. Mishonari Nielsen alifika na kuwakuta washirika hao Igale mwaka 1940. Walishirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua kwamba yeye ni wa AG sio wa PHA waliokuwa wameizoea, wengi wao walijitenga mpaka alipokuja tena Dear nchini mwaka 1945 na kuwaleta tena pamoja baada ya majadiliano ya muda mrefu yaliyofikiwa mwaka 1948, na kisha akarejea tena Marekani mwaka huo huo 1948. Hata hivyo, wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Dear kwenye kanisa la AG waliwatafuta wamishonari wa AG waliokuwa Malawi, zamani hizo ilikuwa ikiitwa Nyasaland, kutaka ushirikiano wa kihuduma nao. Hii ilikuwa miaka 4 baada ya Paul Dear kuacha na kurejea Marekani. Walitembea kwa miguu maili 120 kuwafikia wamishonari hao. Hii ilikuwa mwaka 1952. Wamishonari hao walikubali na kuwafikia Tanganyika mwaka huo huo, na mnamo mwaka 1953 wakaanza kazi ya kuliimarisha kanisa na kulijenga kuwa la kienyeji, Indigenous Church. Kwa kuanzishwa chuo cha Biblia cha Itende kwa lengo la kufunza watumishi kwa kazi ya huduma. Kanisa la kienyeji ni kanisa linalojitawala, linalojieneza na linalojitegemeza lenyewe. Zana na mikakati iliyotumika kuimarisha na kujenga kanisa ilikuwa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya ICI, shule ya Jumapili, kwa sasa inaitwa shule ya wanafunzi na maandiko, idara ya CS na idara ya WWK. Chuo cha Itende kilikoleza uamsho kanda ya kusini na chuo cha Biblia Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Mwanza, Tanga na Singida. Kwa kweli vituo vikubwa vya uamsho vilikuwa viwili ambavyo ni Mbeya kwa kanda ya kusini na Arusha Masama kwa kanda ya kaskazini, kati Ziwa, Tanga na hatimaye nchi nzima. Hapo mwaka 1952 wamishonari walipochukua uongozi wa kanisa walisajili kama Assemblies of God Mission, lakini katika mwaka 1967 walikabidhi uongozi kwa kanisa kwa watumishi wenyeji, na kanisa tangu hapo likawa na halmashauri kuu ya kwanza ya Wenyeji iliyojitegemea chini ya askofu mkuu aliyechaguliwa mwaka huo, Mchungaji Emmanuel Lazaro. Hii ndiyo sababu Mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kama askofu wa kwanza mwenyeji wa TAG. Ijapokuwa kulikuwepo na maaskofu wengine, yani Mchungaji Petros na Mchungaji Yohana Mpayo, hao ndio walimtangulia Mchungaji Emmanuel Lazaro, lakini hao walitumika chini ya uongozi wa mishonari wakati kanisa bado ni Assemblies of God Mission. Mchungaji Lazaro aliliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 1967 hadi 1992 kwa muda wa miaka 25. Mnamo mwaka huo 1992 Mchungaji Ranuel Mwanisongole alichaguliwa na mkutano mkuu kuwa askofu mkuu na kuliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 1992 hadi mwaka 2008 kwa muda wa miaka 16. Mnamo mwaka 2008 Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali alichaguliwa na mkutano mkuu wa wachungaji kuliongoza kanisa la TAG, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG inayosherekewa leo hii inahesabiwa tangu wakati wa mishonari Paul Dell alipoikabidhi kanisa kwa Baraza Kuu la Assemblies of God Marekani mwaka 1939, na ambapo ndio wakati aliposimikwa rasmi kuwa mtumishi wa AG na kanisa la Marekani, na wala si wakati alipofika Tanganyika akiwa chini ya kanisa la Pentecost Holiness Association. Huo ni mwisho wa taarifa fupi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God TAG. Taarifa ya kanisa la TAG MCC itakuja pamoja na taarifa historia ya kanisa la TAG MCC itakuja pamoja na taarifa ya TAG MCC hapo baadaye. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika kanisa la TAG. Haleluya.
Asante, makofi na vigeregere kwaya. Basi wakati huu naomba nialike maskwaya kwa ajili ya wimbo maalum wa maadhimisho. Maskwaya tafadhali tuchangamke kidogo na
Yesu umefanya jambo katika kanisa letu, tumekuja mbele zako kwa shangwe kubwa. Yesu umefanya jambo katika kanisa letu, tumekuja mbele zako kwa shangwe kubwa. Baba.
Kelele za shangwe zinasikika, sisi tumekuja kukushukuru kwa matendo yako mema uliyoyatenda. Pokea shukrani tunazokupa Bwana. Kelele za shangwe zinasikika, sisi tumekuja kukushukuru kwa matendo yako mema uliyoyatenda. Pokea shukrani tunazokupa Bwana.
Umetembea nasi Bwana,
Wapi makofi na vigeregere kwa Bwana? Aha. Haikuwa rahisi kufikisha miaka 20. Hakika Yesu asante. Asante, makofi na vigeregere kwa ajili ya maskwaya. Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu azidi kuwainua. Miaka 20 sio mchezo. Yawezekana miaka 20 ijayo tutaona mkiwa mna vitambi kama vile vya miaka 85. Jamani.